Lakini pia serikali za Tanzania na Norway zimetiliana saini makubaliano ya ushirikiano wa mahusiano ya kisiasa pamoja na kidiplomasia.
Baada ya kusaini makubaliano hayo, waziri wa mambo ya nje ya ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa wa Tanzania, Dr. Augustine Mahiga amesema kwa muda wa miaka 55 sasa serikali ya Norway imekuwa na mahusiano mazuri na Tanzania ikiwemo katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Dr. Mahiga amesema ushirikiano huo umerasimishwa rasmi kutokana na kusaini makubaliano hayo kupitia waziri wa mambo ya nje wa ufalme wa Norway ambaye yupo hapa nchini kwa ziara ya siku mbili.
Lilo lilikuwa linafanyika, lakini leo tumerasimisha hilo kwa kutilia saini, na huo utakuwa ni mwanzo wa kuweza kupanua mahusiano yetu kwa kuwa tunazungumza mara kwa mara. Tunashukuru, tunamkaribisha.
And I think today we are entering a new chapter in our relationship where there will be a stronger focus on political dialogue and private sector development. Minister Mahiga and myself have just signed a memorandum of understanding on holding regular political and diplomatic consultations.
Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa ufalme wa Norway amekutana na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango na kujadiliana mambo mbalimbali ikiwemo sekta ya kodi na gesi, ambapo serikali ya Norway imeipatia Tanzania dola milioni 10.5 katika kuimarisha mamlaka ya mapato nchini pamoja na kusaidia kutoa mafunzo kwa watumishi wa mamlaka hiyo ili kuendeleza kuunga mkono jitihada za kupambana na rushwa.
Kwa msaada huu mkubwa. Huyu ndio rafiki wa kweli. Sio kutuletea vihela hela tu ambazo vinakula, lakini kujenga uwezo wetu wa kusimamia rasilimali zetu hizi katika haya maeneo mawili na maeneo mengine.
Tax revenues are expected to reach almost 14%, as the Honorable Minister also mentioned during the luncheon, of GDP by the end of June this year. I have seen no country moving from being a developing country to becoming a middle income country and moving up to being an industrialized country without having a broad tax base and having really accountability related to taxes.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.